Mpendwa mtazamaji, nikukaribishe tena katika siku ya leo tunapohitimisha somo letu zuri kabisa tunalosema kupitia bahari ya Shamu. Na tutakuwa na overview, tutakuwa na mtazamo jumla katika somo ambayo tunasoma kabla hatujafika huko, Brother Machini tupe.
Tunakushukuru Mungu muweza wa yote. Baba, katika masaa haya tunakuomba uwe pamoja nasi kwa jina lake Yesu Kristo. Amen.
Amina.
Mungu alikuwa upande wa Waisraeli licha ya imani yao. Alitamani kuwafundisha na kuwaongoza katika jinsi ya kufikiri na kuishi kama watu wake wateule. Mungu aliwaongoza kwa subira na kuwaelekeza mahali ambapo wangekabiliana na changamoto chache. Yaani kukabiliana na bahari ilikuwa ni changamoto kubwa. Kimsingi watu endelee kupata hii.
Mm-hmm.
Waisraeli walikuwa na ufahamu mdogo kuhusu Mungu na imani ndogo juu yake, na angeweza kutishika sana na kuvunjika moyo. Hawakuwa na silaha wala hawakuwa na uzoefu wa vita. Roho zao zilikuwa zimedhoofishwa kwa utumwa wa muda mrefu, na walikuwa wamezungukwa na wanawake na watoto, makundi ya kondoo na ng'ombe, kwa kuwaongoza katika njia ya bahari ya Shamu. Pia ya huruma. Kimsingi kulikuwa kuna option ya wao kupita kwenda Kanani bila kupitia bahari ya Shamu, lakini wangekutana na makabila katili ya jangwani ambayo yange wage war, yangepiga vita, yangewapiga ipasavyo, na Mungu alijua wasingeweza kupita.
Mm.
Kwa hiyo wakati mwingine tunapita katika njia tunaiona ni ngumu, lakini Mungu anaona hiyo ndio njia ambayo tunaweza. Ikizungumzia wimbo wa Musa, Andrews Bible Commentary inasema uhakika wa tendo hili la Mungu la ukombozi katika historia unatuhakikisha kwamba hatuna chochote cha kuogopa kwa ajili ya wakati ujao. Beti wa mwisho unawaangazia maadui wa wakati ujao ambao wangekabiliwa katika kuelekea Kanaani. Kwa sababu ya mkono wa Mungu wenye nguvu wangekuwa kimya. Tunapokabili mambo fulani yasiyowezekana, tunapohisi kwamba katika hali ngumu na hatujui tuelekee njia ipi, tunaweza kupata uhakikisho katika wimbo wa Musa kwa kuwa unaadhimisha tukio kubwa katika historia ya watu ya kupitia bahari ya Shamu. Siku ya Jumapili chini pata
Yes. Siku ya Jumapili, enendeni kamtumikieni Bwana. Vitu ambavyo kwanza tunachoweza kujua cha kwanza kabisa, wana wa Israeli walitoka na vitu, walitoka na vitu vya thamani vimetajwa hapo, na hivyo ilikuwa ni mishahara ambayo imetajwa vizuri, ambayo walinyimwa toka kipindi kile wakitumikishwa, lakini pia iliwafanya pia ilikuwa ili watoke haraka. Unajua Waisraeli walianza wao wenyewe kuambia, si ukiomba dhahabu na shika shika, ondoka ondoka. Ukiomba kitu fulani asi chukueni chukueni, nendeni nenda nendeni nendeni. Kwa hiyo walikuwa wanatoa chochote kile wakiomba ili tu waondoke haraka, ili amani ibaki. Kwa hiyo walikuwa yani tayari ilishakuwa nini, kila familia ni kilio, kila familia ni kilio. Kwa hiyo chukulia mazingira hayo, lakini pia aliomba kubarikiwa. Naona Farao ni ombi ambalo nadhani anasema tunaweza kusema kwamba huwezi kubarikiwa huku umezama katika uovu, anasa. Yaani uko kwenye anasa, unaendelea na anasa, unaendelea na kama ni kuua watu, lakini hapo hapo unasema jamani, naomba unibariki na mimi. Alafu kesho ukigeuka unafanyaje? Unaendelea na anasa zako. Kwa hiyo inabidi ombi la kubarikiwa ni liendane na toba halisi ya matendo. Unaona? Kubarikiwa haijalishi tu mali, kubarikiwa maisha, yani ni uhai wa milele. Kwa hiyo yeye aliomba lakini bado aliendelea na mambo yake ya ukaidi, dhambi, kiburi. Kiburi kiliendelea hivyo hivyo. Baadaye tunaona kabisa alijidhihirisha akawafuata.
Asante. Haiwezekani kuomba baraka tukiwa tumezama katika kuvuka bahari.
Mm.
Hapa kwenye kuvuka bahari ya Shamu tunaona wana wa Misri wakiwarudia tena wakiwa wamebadilisha mawazo. Nadhani ni kwa namna fulani nilikuwa tendo la uoga kwao kuwaachilia waende, Maana unawaachilia tu waende, afu unaanza kuulizana hivi sasa nani atateka maji, nani atabeba yale mawe? Mnawakimbilia sasa, wanawarudiwa kule, lakini tunaona Mungu anaonyesha jinsi gani anavyohitaji watu hao watoke, yani ameshaamua kwamba watu wakombolewe. Na ni jambo ambalo tunaona linahusisha imani, linahusisha kuto kuogopa, linahusisha kusimama. Na wana wa Israeli wanaweza kufanya hivyo kwa kuona matendo ya Mungu. Kwanza wanaona jinsi gani kwamba Mungu anawajali uhuru wao na wao kutoka Misri, lakini pia wanaona ni Mungu ana uwezo kiasi gani kwa kutawanya yale maji wakavuka, pamoja na kwamba tunaona kwamba hapa ni sehemu ambayo hamna njia, lakini njia inafanyika. Kwa hiyo Mungu anaweza kufanya njia hata katika wakati wetu mgumu ambao hatuoni njia kutoka hapo.
Naam, wazaliwa wa kwanza waliwekwa wakfu. Wazaliwa wa kwanza walitolewa kwa Bwana, walitakaswa kwa ajili ya Bwana. Wakati ambapo watu wa Misri wazaliwa wa kwanza wote walipokufa, wazaliwa wa kwanza wa Israeli wanawekwa wakfu kwa Bwana. Inatukumbusha kwamba kila tulicho nacho ni kwa ajili, ni kitu cha
Ni mali ya Bwana.
Cha Bwana.
Imetupasa kutoa. Lakini inatukumbusha kwamba sisi si mali yetu wenyewe, kwa sababu hawa wazaliwa wa kwanza kiukweli kama wasingefuata kile ambacho Mungu aliwaambia kupaka damu katika miimo ya nyumba, hawa wazaliwa wa kwanza pia wangeangamia. Kwa hiyo tunakumbushwa kwamba sisi si mali yetu wenyewe na kila tulicho nacho sio sisi tu, sisi pamoja na mali zetu ni mali ya Songa mbele kwa imani.
Kusonga mbele kwa imani. Kwenye kusonga mbele kwa imani kuna mambo kadhaa, lakini jambo ambalo tunaweza kuenda nalo kabisa, hili Bwana atawapigania. Hili mwalimu limenigusa. Hasa unajua hili lilipointi kwamba kifo cha Kristo msalabani, kwamba nyinyi hamtaweza kujifia. Yaani mimi nitakuja niwafie, mimi ndo nitawapigania. Ndio maana mwishoni kabisa nasema kwamba hii paragrafu ya mwisho nasema kwamba ili point kwamba Yesu mwenyewe ndiye atakaye kuokoa kutoka dhambini na sio wewe kwa juhudi zako zitakazo kufanya kufanyaje kupata ushindi.
Kwa hiyo kifupi ni kwamba tunapaswa kutembea tukimwamini,
Yani bila imani, kwa imani
pasipo yeye hatuwezi. Kupitia bahari ya Shamu, mtazamaji, ni kutie moyo kuendelea kufuatilia masomo mwongozo wa kujifunza Biblia katika chaneli yetu ya Sakina. Haya ni kati ya mambo mengi ambayo tumeyapata katikati ya wiki hii. Utapata wakati unaweza kufuatilia pia masomo hayo kupitia somo moja moja kuanzia siku ya Jumapili mpaka leo siku ya Ijumaa. Unapoandaa Sabato, unapojiweka tayari kwa ajili ya Sabato ya siku ya tie moyo kwamba tunapaswa kutembea kwa imani tukimtumikia Bwana, tukiimba wimbo wa Musa na Haruni, wimbo wa ushindi unaotangaza matendo makuu ya Mungu. Kuna chorus nyimbo za Kristo inaimbwa, tutakaa pamoja na Yesu
katika pwani yenye raha, raha, tutaimba wimbo wa Musa na kondoo milele hata milele.
Ikiwa tutakusudia kutembea kwa imani tukimfuata Kristo, iko siku tutakaa pamoja na Yesu, tutaimba wimbo wa Musa na kondoo.
Amen.
Amina.
Ndiyo Mungu, tunakushukuru kwa rehema zako, tunakushukuru kwa somo la wiki hii. Tunaomba Baba, tunapoingia katika masaa matakatifu ya Sabato, uendelee kuwa pamoja nasi ukitusaidia kwa watunzaji wazuri wa Sabato, ukitusaidia kutembea kwa imani tukikufuata wewe Yesu Kristo.
Amen.
Amina.